Sisi kama taasisi inayofanya biashara maalum kwa kutoa huduma ya umeme tuna banda hapa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaonyesha miradi tunayoifanya ukiwemo mradi maarufu wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, lakini na miradi yetu ya Kinyerezi na mingine mingi. Tunaonyesha namna tunavyosafirisha umeme kwenda kwa wateja wetu, lakini historia ya shirika letu lilikotoka mpaka sasa na uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye shirika letu. Lakini hapa pia tumepata nafasi ya kusisitiza juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, kwa sababu mwongozo wa serikali na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania tuhame sasa kwenye kutumia nishati isiyokuwa safi, tuanze kutumia nishati safi. Hapa sisi tunazungumzia matumizi ya nishati ya umeme. Kwa hiyo majiko ya umeme yamefanyiwa utafiti, yamethibitika, unaweza ukapika na chakula kikaiva kwa matumizi ya chini ya uniti moja. Sasa unaweza ukaangalia uniti moja gharama zake na kutafuta nishati hiyo nyingine, kuchafuka na athari za afya. Kwa hiyo bado tunaamini nishati ya umeme ni nishati sahihi kwa kupikia, na hapa tunashukuru Watanzania kwa mwitikio mzuri, wameitikia kuja kwenye banda letu na kuthibitisha kwamba wanafahamu kinachoendelea. Tumewashindanisha kwa kuwauliza maswali, wameyajibu vizuri, na nashukuru nimetoa zawadi kwa walioshinda, wakayatumia hayo majiko ili wawe mabalozi wazuri wa kueleza namna ambavyo ni rahisi na nafuu kutumia nishati ya kupikia, nishati ya umeme kupikia. Sasa
Kwa majina naitwa CPS Sadok Mugendi, mimi ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya ETDCO. Kampuni ya ETDCO ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo inajishughulisha na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Sisi tumetekeleza miradi mingi kama alivyoeleza, ambayo miradi mingi ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunatekeleza miradi ya TANESCO mwenyewe, lakini pia na miradi ya REA. Kwa hiyo kazi ambayo tunazifanya ni miradi ya kusambaza umeme vijijini, lakini pia miradi ya kusafirisha umeme. Hivi juzi tumemaliza mradi wa kusafirisha umeme, njia ya kusafirisha umeme kutoka Tabora mjini kuelekea Katavi yenye kilomita 383 na ina msongo wa kilovolti 132. Kwa hiyo kwa serikali ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lakini tuna miradi mingine Mbeya, tunasambaza umeme vijijini, tuna mradi Katavi pia tumesambaza umeme vijijini, lakini tuna mikoa mingine ambayo TANESCO anahudumia pia tuna miradi ya kusambaza na kukarabati njia za umeme. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ambayo TANESCO inafanya, lakini tunaishukuru pia serikali kama alivyosema mkurugenzi wa TANESCO kuendelea kutuamini na kutupa miradi kampuni tanzu kupitia TANESCO, lakini pia na Wizara ya Nishati.
Jina langu ni Mhandisi Matthew Mwangomba, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji wa utalii Tanzania. Natambua kwamba tupo hapa Sabasaba katika maonyesho 49 kwa kuangalia fahari ya Tanzania, na fahari mojawapo ya Tanzania ni uwepo wa joto ardhi. Kwa sasa hivi TGDC kama kampuni tanzu ya TANESCO tupo katika maeneo yetu ya Mbeya, tumeanza kuhakiki rasilimali ya joto ardhi. Rasilimali hii tutakapohakiki ule umeme tutautumia katika matumizi ya moja kwa moja na matumizi ambayo tutaingiza katika gridi ya taifa. Timu yetu ipo Mbeya kwa sasa hivi katika eneo letu la Ngozi, na mara baada ya kufanya uhakiki lile eneo kisayansi limetuonyesha kuwa na uwezo wa megawati 70. Na hizo megawati 70 tutaweza kuziingiza katika gridi ya taifa, lakini pia matumizi ya moja kwa moja kwa maana direct use application ambayo tutatumia katika kilimo, utalii, ufugaji, lakini pia tunaweza tukaweza kuvuna yale madini adhimu kabisa ya umeme, I mean ya madini adhimu kwa maana critical minerals, kwa maana lithium na mengineyo. Kwa hiyo sisi kama TGDC, kampuni tanzu ya TANESCO, tunawaalika wadau wote wa ndani na nje waje kuwekeza katika kampuni yetu ya jadidifu ya joto ardhi TGDC. Fursa zote zipo, wawekezaji wote tunawakaribisha, lakini pia umeme huu utachangia katika uchumi, ajira, lakini na mambo mengine yote ambayo yanafungamanisha katika uchumi wetu wa Tanzania.